Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew Memba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia mzakutano na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kumake mijadala mingi sana chini baada ya bwana mkubwa Marioo, msanii wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania bana, kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kuzungumza ya kwamba huu ujauzito wa mwanadada Paula sio wa bwana mkubwa Marioo, bali kuweka wazi kusema kwamba huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Rayvanny na kusema kwamba Marioo amekuwa na mwanadada Paula, lakini Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye kama vile akiendelea kuwa na mahusiano na mwanadada huyu kwa siri siri. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona bwana mkubwa Marioo sasa ameamua kumtolea uvivu mwanadada Mange Kimambi na kuanza kuzungumza haya kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa bwana. Ifahamike kwamba Marioo bwana siku ya juzi walishia picha na bibi mama yake Paula ya kuonekana kwamba Paula ana ujauzito mkubwa tu wa kukaribia kujifungua na kuzungumza kusema kwamba mashabiki zangu naomba mcomment hapo chini mnatamani mpenzi wangu ajifungue mtoto wa amini wa jinsia gani, kwa maana kwamba wale ambao wanatamani mtoto wa kike waonekane na wale ambao wanatamani mtoto wa kiume pia waonekane. Baada ya kauli hiyo bwana aliibuka mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba mdogo wangu unapigwa, na endapo kama mtoto huyo atazaliwa basi kitu ambacho tunaomba uende ukapime DNA na ushare public DNA, kila mtu afahamu hayo majibu ya DNA, lakini endapo kama utaficha hayo majibu basi tutaamini ya kwamba huyo mtoto sio wa kwako, kwa sababu kulikuwa kuna mahusiano ambayo yanaendelea siri siri baina ya mwanadada Paula pamoja na bwana mkubwa Rayvanny. Kwa hiyo Paula alikuwa kwa bwana mkubwa Marioo katika swala zima la kumpiga tu pesa, na hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo kumfungulia duka kubwa sana mwanadada huyu. Kwa hiyo ilionekana kwamba mpunga nao bwana mkubwa Marioo, na bwana mwanadada Paula bwana ni mwanadada ambaye anapenda sana pesa, ndio maana akaona kwamba bwana mkubwa Marioo ni mrahisi sana wa kutoa pesa, ndio maana akaamua amshinikize hiyo mimba ya kwamba ni ya kwake. Lakini ukweli ni kwamba aliona kwamba ndugu yetu Rayvanny ni mchungu kidogo wa kutoa hela, na hii ni kutokana na bwana mkubwa huyu tayari kuwa tayari ana mtoto, lakini vile vile kuwa na familia yake ambayo inaongozwa na mwanadada Faima bwana. Kwa hiyo aliona kwamba ambless tu Marioo ili aendelee kuwa naye, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na ujauzito bwana mkubwa Rayvanny. Kwa hiyo huu ujauzito ambao anatamba nao hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ifahamike kwamba sio wa bwana mkubwa Marioo bali ni wa bwana mkubwa Rayvanny, kwa sababu wakati anaendelea kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Marioo tayari alishakuwa na ujauzito mdogo tu, ndio maana huu ujauzito amekuwa akiuficha ficha ili watu washindwe kuhesabu huu muda wa mwanadada huyu kujifungua. Kwa hiyo siri hii bwana ameiweka wazi mwanadada Mange Kimambi kutoboa kuweka kuamini kusema kwamba mwanadada Paula bwana huu ujauzito sio bwana mkubwa Marioo bali ni wa bwana mkubwa Rayvanny. Sasa baada ya kuzungumza hayo tumeona hata siku ya jana bwana mkubwa Rayvanny ameachia ngoma inayojulikana kwa jina la kuamini kumsifia mwanadada Paula na kusema ya kwamba ngoma yake kuita jina la Hongera bwana, na kumsifia sana mwanadada Paula juu ya kukaribia kupata mtoto, kwa maana kwamba alishindwa kupata mtoto kwa bwana mkubwa Rayvanny mpaka kwenda kupata mtoto kwa bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo kwa haya ambayo yazungumza Rayvanny ilionekana kwamba kama vile amemkataa hivi mwanadada Mange Kimambi, kuonesha kwamba huu ujauzito kwamba sio wa kwake, lakini ukweli ni kwamba ambao ameweka wazi mwanadada Mange Kimambi, huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Rayvanny na wala sio wa Marioo. Ili watu waamini huu ujauzito sio wa Rayvanny bali ni wa Marioo, basi endapo kama Paula atajifungua basi Marioo inatakiwa aende kupima DNA ili kufahamu huyu mtoto ni wa kwake au la, na tena hiyo DNA ashare public, kila mtu afahamu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tunaona siku ya leo bwana mkubwa Marioo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania ameweka wazi kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anaendelea na kusema kwamba kitanda kizai alarm bwana, hata kama mtoto sio wa kwangu basi kwa sababu mama yake ni naye na nilikuwa naye katika mahusiano na Tanzania nzima inafahamu ya kwamba Paula sasa hivi mume wake ni Marioo, basi huyu mtoto ni wa kwangu na nitaendelea kuwa naye. Na kile ambacho amekizungumza sijui masuala ya DNA, sijui nasikia kuna watu wanazungumza mimi niende kupima DNA. Ukweli ni kwamba sitapima DNA yoyote, na kwanza mimi huwa nafanya mambo ambayo mimi mwenyewe yananituma kufanya, na akili yangu na moyo wangu unanituma kusema kwamba huyu mtoto ni wa kwangu na hii mimba ni ya kwangu ambayo nimempatia Paula, kwa sababu nimepiga mahesabu vizuri na bibie Paula naye pia amepiga mahesabu vizuri, tunaona kwamba huu ujauzito ni wa kwangu. Hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii mimi nakipuuza na kusema Kwamba siwezi kufuatilia, ila mbadala wake naomba watu wafuatilie ngoma yangu mpya ambayo nimeiachia siku za hivi karibuni ili kuendelea kunisapoti, lakini wayapuuze ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu huyu ambaye anazungumza kila mtu anamfahamu, na kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea siku za hivi karibuni kuonekana kwamba huyu mtu bwana ana laana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizungumzia kila mtu ili aweze kujipatia kipato, na laana hii imetokana na yeye kuzaa na baba yake mzazi kwa kile ambacho kimeripotiwa bwana. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo kumsupport pia bwana mkubwa Juma Lokole, kwa sababu haya maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Marioo ya kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi ana laana kwa sababu amezaa na babake mzazi, aliyazungumza bwana mkubwa hapa namzungumzia Juma Lokole, na ndio haya ambayo ameunga mkono bwana mkubwa Marioo na kutengeneza mazingira ya kusema kwamba kama vile asikilize kile ambacho kinaendelea, mbadala wake hivi sasa anamwombea bibi mama yake Paula ajifungue salama ili aendelee kuenjoy na mtoto wao, na kusema kwamba kitanda kizai alamu bwana, huyu mtoto ni wa kwake. Hata kwa haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kusema kwamba sio wa kwake, mradi tu mama yake na huyo mtoto anaye, basi hata huyu mtoto pia ni wa kwake, na hata kama atapima DNA hatoweza kushare majibu public, kila mtu afahamu, yatabaki kuwa siri yake, kwa sababu huyu mtoto ni wa kwake na watu wote wanafahamu hivyo ya kwamba Paula na Marioo ni mtu na mpenzi wake na wameanzana muda mrefu sana, na huyu mtoto pia ni wa kwake, kwa maana kwamba huyu mtoto ambaye atakayezaliwa kuwa ni wa kwake, kwa maana kwamba bwana mkubwa Marioo na mwanadada Paula alikuwa naye katika mahusiano tokea achana na Rayvanny, na tokea achana na Rayvanny bwana, endapo kama angekuwa na ujauzito mwanadada huyu angeshajifungua muda mrefu. Hayo maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki pia kumsupport bwana mkubwa Marioo juu hiki ambacho kinaendelea cha mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hii mimba ya mwanadada Paula sio ya bwana mkubwa Marioo, na Marioo kutengeneza mazingira ya kumjibu mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba kitanda kizee ya lamba, na hata kama mtoto sio wa kwangu, kwa wewe ambao unazungumza basi mimi nitamlea tu, kwani nini ambacho kinakuuma? Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo kumjibu mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hii mimba bwana sio ya bwana mkubwa Marioo bali ni ya bwana mkubwa Rayvanny, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kina ukweli wowote kwa mwanadada Paula kuonekana kwamba kama vile ni tapeli wa mapenzi, kwa maana anamsingizia huu ujauzito bwana mkubwa Marioo ya kwamba sio ujauzito wake, mbadala wake ni ujauzito wa bwana mkubwa Rayvanny ambaye alishakuwa na mahusiano naye? Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba huu ujauzito wa bwana mkubwa Marioo ambao anao mwanadada Paula ya kwamba sio wa kwake bali ni ujauzito wa bwana mkubwa Rayvanny. Drop ya comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope you enjoy. Bado tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mwingine kazi ambazo tunatenda hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia kwa turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo sikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, baki nasi for more information. Ciao.